Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaangalia kanuni na taratibu za kuanika korosho. Kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Tunaendelea na elimu ya msimu wa mavuno. Wiki iliyopita tuliangalia na kujifunza njia bora ya kuokota korosho, yaani kuvuna, kukongoa, yaani kutenganisha bibo na korosho, na kuisafirisha korosho kutoka shamba hadi eneo la kukusanyia na kuanika. Vilevile tulijifunza njia sahihi ya kuanika kwa kuigeuza-geuza kwa muda wa siku 3 au zaidi kulingana na ukubwa wa korosho na hali ya unyevu wa korosho. Mtazamaji, leo tunaendelea kwa kuangalia njia sahihi ya kuanika na kuzipima korosho zako kama zimekauka vizuri au bado. Korosho zinatakiwa zikauke isizidi 10% ya unyevu. Kuna aina mbili za kupima kiwango cha unyevu wa korosho zako ili kujua kama zimekauka au bado. Njia ya kwanza ni ya kupima unyevu kwa kutumia kifaa maalum cha kitaalamu kinaitwa Digital Moisture Meter. Njia hii si rahisi sana kwa wakulima kwa sababu wengi hawana kifaa hiki. Na njia ya pili ya kupima unyevu ni ya kienyeji ambayo ni rahisi kwa wakulima wengi. Unachota korosho zako kwa kutumia mikono yako, unainua juu na kuziachia. Mlio utakaosikia utakujulisha kama zimekauka vizuri au bado.
Kwa mfano, mtu amevuna korosho mwezi wa 10, Oktoba yani, kwa mkoa kama Mtwara, Lindi, kipindi ambacho jua ni kali na hakuna mvua, korosho zitakauka mapema kuliko atakayevuna mwezi Disemba au Januari wakati mvua inanyesha. Lakini hata kama ungevuna mwezi Disemba au Oktoba au Septemba, ukubwa wa korosho pia unaweza kusababisha korosho ikauke mapema au isikauke mapema. Kwa mfano, tuseme mkulima ana korosho za shambani mwake ina ukubwa kama huu, lakini ana korosho nyingine kubwa kama huu hapa. Zote hizi ni korosho. Sasa hizi korosho hata kama umevuna siku moja, kwa vyovyote vile utakavyoanika muda ukauka utatofautiana shauri ya ukubwa, hata kama umevuna siku moja. Lakini lingine pia, kama ungevuna mwezi Disemba ambako mvua inanyesha au Oktoba ambako mvua haipo, siku za kukausha zitatofautiana. Cha msingi pale tunachotaka kiasi cha unyevu kisizidi 10%. Sasa mtu sasa atajiuliza, mkulima, mimi nitapata wapi kipimo cha kusema unyevu ni kiasi fulani? Kipimo rahisi ni kusikiliza mlio wa korosho zako zimekauka kiasi gani, zinatoa mlio gani baada ya kuanika. Kwa mfano hapo na aina hizo mbili, sample hizi mbili na sample hii hapa. Korosho hizi hapa zimeanikwa ni masaa tu. Sasa tusikilize mlio wa korosho hizi na hizi hapa. Ule mlio ndio utatupa jibu kwamba zipi zimekauka, zipi hazijakauka. Mkulima anahitaji kuwa na kipimo cha kupima unyevu. Tusikilize sasa mlio wake. Kwa mfano ukichota kama hizi, Huu ni mlio wa korosho ambazo hazijakauka. Unachota. Sasa tuende kwenye sample nyingine. Hizi ni korosho ambazo zimekauka. Kwa sasa kwa mlio huu ukisikiliza mlio wa korosho zile pale na hizi korosho ambazo zimekauka vizuri ni hizi hapa. Sasa hapa mimi sijasema zimekauka kwa siku ngapi, lakini hapa ambacho kinaweza kutuonesha ni kwamba au kutupa jibu linalokaribiana na kiasi sahihi cha unyevu kwenye korosho ni mlio wa korosho. Hizi zimekauka vizuri, hizi hapa hazijakauka vizuri. Sasa kwa msingi hiyo, sasa mkulima ambaye atapeleka korosho ghalani zenye mlio kama huu, ina maana atakuwa amepeleka korosho ambazo ni mbichi, hazijafikia unyevu ambao ni sahihi kuweka ghalani. Atakapeleka korosho yenye mlio kama huu hapa tuliosikia hapa, hizi zimekauka.
Mtazamaji, tumeona na kujifunza njia sahihi ya kukausha pamoja na kupima kiwango cha unyevu baada ya kukauka. Tukumbuke wakati wa kuvuna tunaokota ikiwa na bibo lake. Baada ya hapo, akina mama hawa wanafanya kazi ya kukongoa. Kuna aina tofauti ya korosho. Kuna ambazo ukikongoa inaachana na bibo kwa urahisi zaidi, na kuna aina zingine ukikongoa inakuwa ngumu kuachana na bibo. Wakati mwingine bibo linabaki kwenye korosho.
Kwa kawaida korosho kwa jinsi zilivyo, kuna aina tofauti tofauti. Kwenye kutenganisha ile bibo na korosho yenyewe, kuna aina ambazo kuitenganisha inakuwa ni ngumu, lakini kuna aina ambazo kuitenganisha ni rahisi zaidi. Mfano, tukianza na hapa, kuna aina ambazo kutenganisha bibo na korosho na twist tu kidogo inakuwa tayari imeshatenganishwa. Hii ni aina ambayo mtu hahitaji kutumia nguvu nyingi kama hii. Akitwist tu kidogo korosho inatoka. Lakini pia kuna aina ambazo korosho yenyewe kuitenganisha kutoka kwenye bibo inakuwa ni ngumu kiasi kwamba inabakia na ile nyama ya bibo kwenye. Mfano, ukiangalia korosho kama hii, unaona kabisa kama korosho kama hii kwenye kuitenganisha inakuwa ni ngumu, lakini pia unaona imebaki na lile bibo lake, kitu ambacho hakitakiwi. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha korosho bibo lile libaki kwenye ile korosho ni ile korosho ambayo unakuta imekaa kwa muda mrefu kidogo bila kutenganishwa. Mfano kama hizi, unapokuta sasa korosho imekaa muda mrefu, unakuta ile bibo lenyewe limeshaanza kuoza kiasi kwamba unapoanza kutenganisha inakuwa ni ngumu, kiasi kwamba inapelekea ile bibo lake linabaki kwenye korosho yenyewe. Unaona kama hivi hivyo kazi kuitenganisha. Kwa hiyo kwenye kutenganisha kwenyewe inachukua muda, lakini pamoja na jitihada zote unaona lile bibo lenyewe linabaki kwenye korosho limejishikiza. Kwa hiyo sasa hii kwa mkulima kwenye korosho kama hizi ambazo zinakuwa ni ngumu kutenganisha, kuna muda mwingine unaweza kukuta anaacha ni kutenganisha, yani anatenganisha lakini ile bibo linabaki kwenye ile korosho kiasi kwamba akiipeleka kama ghalani kunakuwa na takataka tuzi ambazo zitaongeza ule uzito wa korosho wakati wa kuchambua. Mfano kama hii ni korosho ambayo haikutenganishwa na bibo lake lilivyotenganishwa likabaki, kiasi kwamba sasa hii Atakavyoipeleka kule itapelekea, yani hata kama ni uzito unakuwa ni mkubwa, lakini unakuta kuna asilimia kubwa ambayo itakuwa imechangiwa na haya maganda ambayo hayakuweza kutenganishwa kutoka kwenye bibo. Kwa hiyo korosho inatakiwa baada ya kuwa umeshaivuna kuitenganisha, ile nyama inatakiwa isibaki kwenye bibo lake. Ile bibo lisibaki kwenye ile korosho, kwa sababu likiendelea pia kubaki hivi inakuwa ni njia sasa ya kupelekea wale wadudu kupenyeza kwenda kuathiri korosho. Kwa hiyo unakuta korosho inaoza. Korosho nyingi ambazo zinakuta hazijatenganishwa yale mabibo na kutoka kwenye korosho yenyewe, ukipasua kwa ndani unaikuta imeoza.
Korosho zinatakiwa kuanikwa sehemu iliyo wazi ili zipate mwanga wa jua. Wengi tumezoea kusema tunaanika juani. Tunashauriwa kuanika juu ya sakafu, mkeka au maturubai, na inatakiwa isichanganyike na uchafu wowote kama vile mawe, kokoto au baadhi ya korosho huwa zinabakia na vipande vya bibo.
Ukaushaji mzuri wa korosho ni kutoa uchafu wote ambao sio korosho, ambao unaweza ukaongeza uchafu na uzito kwenye korosho. Korosho zilizotolewa mabibo, korosho iliyosafishwa na kuandaliwa vizuri inaonekana kama hivi.
Mtazamaji, sasa tunaangalia eneo la kuhifadhi. Korosho zikikauka zinahifadhiwa katika magunia na baadaye ghalani. Tunashauriwa tutumie magunia yenye uwezo wa kutunza ubora wa korosho. Kuna aina nyingi za magunia, lakini magunia yanayopendekezwa ni yale yanayopitisha hewa.
Ili uweze kuhakikisha kwamba korosho inakuwa safi inapokuwa ghalani, ni lazima iingie ghalani ikiwa na unyevu usiozidi 10%. Nikimaanisha kwamba inaweza ikatoka shambani ikiwa na 25%, lakini inapokuja kuingia mpaka kufikia hatua ya kuingia ghalani, inatakiwa iingie ikiwa na unyevu wa 10% mara baada ya kukaushwa. Na nitapenda kukupa tu sifa ambazo zinapaswa kuzingatiwa ili kuhakikisha korosho inakuwa bora ghalani. Ni pamoja na sifa zifuatazo. Ili korosho iwe bora, ibaki na ubora, lazima ghala liwe na sifa zifuatazo. Lazima ghala liwe na mwanga wa kutosha, lakini pia liwe na madirisha, milango zaidi ya mmoja ili kuweza kuruhusu mzunguko wa hewa ghalani kuwa mzuri. Lakini pia mpangilio wa korosho katika ghala ni jambo muhimu ambalo linapaswa kuzingatia ili kuhakikisha korosho inakuwa salama hata punde muda unapotokea labda pengine mvua zimenyesha au matukio mengine yanayofanania na hayo. Lazima korosho ipangiliwe katika mpangilio ufuatao. Lazima korosho ihifadhiwe katika iwekwe juu ya chaga, nikimaanisha kwamba korosho haitakiwi kukaa kwenye sakafu au kitendo cha kuweka gunia kwenye sakafu sio sahihi. Lazima korosho ikae kwenye chaga kutokea chini. Lakini pia korosho ili iweze kuwa salama na kumrahisishia mkaguzi kuweza kukagua vizuri, nafasi kati ya ukuta, korosho na ukuta, kutoka gunia la kwanza kwenda kwenye ukuta, lazima nafasi iwe ni mita 1. Lakini nafasi kati ya steki moja na steki nyingine ni kiasi cha kuanzia mita 2. Kwa hiyo mita 2 ni nafasi nzuri kati ya steki na steki. Lakini pia lazima mpangaji wa korosho ahakikishe kwamba nafasi kutoka kwenye usawa wa bati au kwenye paa kuja kwenye gunia la mwisho ni chini ya mita 6. Maana yake ile nafasi Iwe kuanzia mita 6 na kuendelea, isipungue mita 6 ili korosho ziweze kupata mwanga, hasa hewa, hasa katika ile eneo la juu. Ili kuhakikisha kwamba korosho inakuwa salama ikiwa ghalani, ni kwamba ghala linalotumika kuhifadhia korosho linapaswa kuwa na venti ya juu na ya chini. Venti zile ni madirisha madogo madogo sana ambayo yanasaidia hewa kuingia ndani ya ghala, lakini pia mwanga katika ghala ili korosho ziweze kuwa salama vizuri. Lakini pia korosho inapokuwa inaingizwa ghalani, ni vema kabisa korosho ikaingia ghalani ikiwa na unyevu usiozidi 10% au pungufu. Nikimaanisha kwamba unaweza ukaanzia kuingiza korosho ghalani kuanzia 10% mpaka kufikia 7 inakuwa salama ikiwa ghalani. Naam, kama unavyoona mfano huu ni mfano wa ghala ambalo wametumia kuhifadhia korosho ambavyo ni tofauti na korosho inavyopaswa kuhifadhiwa. Unaweza kuona kwamba korosho hizi zimemwagwa chini na ni zipo ndani ya ghala. Ni kitu ambacho kwa ule usalama wa korosho sio sahihi. Ni kwamba zile korosho tayari zitaanza kunyonya unyevu kutoka kwenye sakafu na hatimaye zitapelekea kuoza. Lakini pia unaweza ukaona kwamba nafasi kati ya ukuta na kufikia gunia hawajaacha nafasi yoyote. Ni kwa maana hiyo ni ngumu yule anayehudumia ghala kuweza kupita na kuweza kufanya usafi au kuweza kuhudumia kuangalia usalama wa zile korosho. Kwa maana hiyo hakuna nafasi ambayo inaruhusu hewa kupita kuingia ndani ya ghala. Lakini pia unaweza ukaona nafasi kutoka kwenye gunia la mwisho hadi kufikia kwenye bati. Nafasi iliyoachwa ni ndogo sana. Naweza nikasema kama ni sentimita 50, ambapo inaweza ikapelekea zile korosho za juu kuathirika kwa kiasi kikubwa sana kutokana na joto litakalokuwa linazalishwa kutoka kwenye bati. Kwa maana hiyo njia hii sio salama kabisa kwa uhifadhi wa korosho. Inaweza ikapelekea uharibifu wa korosho hii ndani ya muda mfupi kutokana na joto ambalo linazalishwa hapo. Lakini pia unaweza ukaona nafasi kati ya steki moja na nyingine. Nafasi ambayo inatakiwa kuwa ni mita 2, lakini hapa hakuna nafasi yoyote iliyoachwa. Maana yake hata mimi nikisema nipite hapa ni ngumu kupita kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Hivyo anayehudumia ghala hawezi akajua hali ya korosho kwa ndani, anaweza akaiona kwa nje na ni ngumu kuweza kujua kwamba zina hali gani. Lakini pia kama unavyoweza kuona ni kwamba mifuko mizuri kwa ajili ya kuhifadhia korosho, tunasema kwamba mkulima atumie magunia ambayo yanatokana na katani au kitani. Haya yanakuwa ni mazuri kwa maana ya kwamba yanaruhusu hewa kuingia ndani na korosho kuweza kupumua vizuri. Hivyo ni mazuri kwa maana hiyo korosho haitaweza kupata madhara yoyote. Pia tunasema tunakataza watu kutumia mifuko ya sulfate. Mifuko ya sulfate sio salama sana kwa korosho. Kwa nini tunasema sio salama? Ni kwa sababu mifuko hii unapokuwa umeifunga inaweza ikasababisha kuzaliwa kwa joto kubwa sana ndani. Kwa maana hiyo hayaruhusu hewa kuingia ndani. Kwa maana hiyo korosho haiwezi ikapata hewa. Kitakachotokea ni kwamba korosho itapata joto kali na baadaye itaipelekea kuoza. Kwa maana hiyo korosho ile haitokuwa salama. Hivyo tunapenda kuwashauri wakulima wanapohifadhi korosho zao watumie magunia ambayo yataruhusu hewa kuingia ndani ili korosho zao ziendelee kuwa salama na hatimaye kukidhi soko la kimataifa.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Tukumbuke, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.